Samahani. Samahani Flora, naomba nisaidie kunipa ule umauzi. Samahani. Okay, sawa. Asante. Sawa, usijali.
Tunywe, tunywe. Tunakuaga mara moja.
Isaac mume wangu, naomba nikuulize kitu.
Naam. Ehe.
Hivi haujawahi kunichiti hata mara moja?
Ah, yani kwa nini nikuchiti sasa wakati unajitosheleza kwa kila kitu?
Yaani unaweza ukaongea tu kwa mdomo, lakini ukweli unaujua wewe mwenyewe. Je, ningekwambia kwamba una mahusiano na Flora, unaweza ukakataa?
Labda nikuulize kitu kimoja na mimi. Kwanza imekuwaje kuwaje tu umekuja unaniambia nimekuchiti, unaharibu emotion ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa katika hali ya furaha, tumekuwa katika moment nzuri. Why sasa umekuja tu unaanza kushutumu kwamba mimi nakuchiti then na Flora? Kwa nini direct to Flora? Shida nini?
Flora, naomba usimame. Samahani, naomba usimame alafu ugeuke. Samahani lakini hiyo rangi imetoka wapi? Naomba ujiangalie mikono yako Isaac. Yaani huu ni ushahidi tosha kwamba wewe na huyu mna mahusiano. Au unataka kuniambia hiyo rangi imefikaje kwenye gauni ya Flora? Hmm? Yaani umeshindwa kufanya uchafu wako kote huko ukaamua niletee na malaya yako humu ndani.
Hebu subiri, subiri kwanza.
Yaani unataka uongee nini wakati ukweli wote unajitosheleza? Mimi siwezi nikavumilia uchafu uendelee kwenye nyumba yangu. Yaani ulishindwa kufanya kote kwa ukaamua uje uniletee humu ndani. Na kwa taarifa yako nilikuwa najua, ila nilikuwa natafuta ushahidi.
Ana, hebu subiri nikwambie, unanikosea heshima mke wangu mbele ya wageni.
Aha. Kwa hiyo rafiki yako mnashikana kwenye makalio Isaac. Hivi usubiri, mimi sio mtoto mdogo mpaka unidanganye kiasi hicho. Kila kitu nakijua. Yaani huwezi ukanidanganya chochote mimi hapa sasa hivi.
Ana, subiri nikwambie Ana. Unakuwaje direct tu una focus kwa Flora?
Yaani
Why? Kwa nini Flora? Na hii siku hizi rangi.
Isaac, yaani
Hebu subiri. Unajua nimekosea kitu. Subiri. Wewe. Sogea. Sogea.
Halo, njoo sasa hivi. Ndio, uje sasa hivi, usichelewe, sasa hivi. Aya, sawa.
Kumbatie. Okay, mkisi. Pige.
Good job. Katika kazi nyingine niite. Simu moja tu nipo hapa. Hata kama kazi nyingine fresh.
Eh?
Yeah. Kujipendekeza fresh. Tunaishi.
Cholale. Kuisha.
Vipi?
Mungu nisaidie.
Mbona upo hivyo? Na umetokea kwenye chumba cha wageni?
Mimi mwenyewe sielewi. Nilikuwa hapo daima. Nashangaa nimejikuta nipo huku. Sijui nimefikaje. Saidia kunipeleka chumbani.
Okay, sawa. Twende.
Subiri kwanza. Nipeleke sebuleni.
Sawa.
Isaac, yaani mimi nilikuwa najua tayari umeshaondoka. Hivi kama ulikuwa unajijua una mahusiano na mwanamke mwingine, kwa nini ulikubali kunioa? Eh? Kwa nini ulikubali kunioa? Ulitaka niwe sababu ya mimi kufanya wewe ushindwe kuishi na mwanamke wako, si ndio? Shida ilikuwa ni wazee wetu kutulazimisha kuoana, lakini ulikuwa na uwezo wa kukataa. Kwa nini ulinioa? Sasa nisikilize, mimi sitaki shida na wewe Isaac. Yaani naomba ukachukue vitu vyako uondoke sasa hivi.
Sitaki shida na wewe Isaac. Tena ikiwezekana niwaite wazee wote waje hapa niwaambie ushenzi wote ulikuwa unanifanyia. Sihitaji kuwa na mahusiano na wewe tena, yaani uondoke na uniachie mali zangu.
Ni sawa, nitaondoka. Nitaondoka kwenye nyumba yako, ila siwezi kuondoka hivi hivi. Unajua, kabla sijaondoka hapa, ningetamani kwamba nikuoneshe pia na wewe una maovu ambayo unayafanya, ambayo mimi kama mwanaume kamwe siwezi kuyavumilia. Shika. Shika! Angalia. Hicho ni nini?
Kwa hiyo ina maana mlinilewesha wewe na yule mwanamke wako, ili mradi mnichukue hizi picha.
Unajua nikwambie kitu. Umeonekana ukitafuta hii sababu tokea muda ya mimi nawe kuachana. Sawa. Lakini unajua nilikuwa najiuliza shida nini? Unakumbuka mchana nilikwambia this is happy moment. Mbona unaingiza vitu ambavyo sivielewi? Ukaniwekea hiyo lipstick kwenye hiyo glass. Sio ndo sio ukatengeneza sio ni nini vitu vya ajabu sivielewi. Ili mradi tu nikute na kosa. Kumbe ni sababu ni hiyo picha. Ni hivyo vitu ambavyo unafanya na mtu. Halafu unafanya vitu kwenye nyumba hii ambayo mimi nakaa humu humu ndani. Ukaona kwamba nikifanya vitu ikiwa ukawa unatumia sasa vyumba vya wageni, si ndio? Yaani wewe ni malaya sana. Tena malaya mbwa. Unajua mimi nilipokuwa natengeneza mahusiano na wewe nilikuwa na mashaka. Hivi nikuulize swali. Hivi wewe katika kichwa chako yaani katika mindset yako inavyosoma inategemea kwamba mimi naweza nikatembea na Flora kiasi cha kuniambia mchana kwamba nilikuwa natembea na Flora? Uliniambia mchana kwamba natembea na Flora kwa sababu unajua kabisa kwamba kuna mtu ambaye unataka umuingize humu ndani mbadala wa kwangu mimi. Ina maana ulitengeneza ile trick ili mradi unifukuze. It's okay. Sasa wewe unataka tuachane? Ndio. Unataka mimi na wewe tuachane, si ndio? Na unataka kuita wazee hapa. Baba na mama waje hapa pamoja na familia nzima. Si ndio? Sawa, waite. Mimi naweza nikaonyesha ushahidi ambao niko nao. Alafu kingine, mimi naumia sana. Hivi kuna mambo ya kipumbavu yanaendelea humu ndani. Pengo na wewe na hata huyu wa humu ndani pia. Mnashindwa kuniambia? Kweli? Angalia hichi nini? Unaona hichi kitu? Huu ni umalaya uliokithiri. Na inaonekana hii tabia sio mara ya kwanza, sio mara, yani hii tabia ni ya mazoea. Alafu kingine, mimi nampenda sana mke wangu. Hivi kitu kama hichi mimi najisikiaje? Alafu nyinyi mnaendelea kulibeba swala kama vile mnalichukulia poa na swala mnalichukulia linafanyika kama ni zuri. Hichi kitu kinafanya kabisa ionekane kwamba hii nyumba inatengeneza watu malaya, na hata nyinyi pia naweza nikawaita ni malaya kwa sababu mnafurahia hichi kitendo kinachoendelea. Ina maana
Madam Anna hawezi akafanya uchafu huu. Labda uwe mpango ambao umeusuka wewe na huyo mwanamke wako, ila sio Madam Anna.
Maisha ni kwamba sasa hivi hata wewe pia una mamlaka kwenye nyumba hii. Umenionyesha dhahiri hai kwamba wewe una nguvu kwenye nyumba hii, na ukanionyesha pia kwamba hata kama nitatoka nikikuachia majukumu wewe kama baba pia unaweza ukaendesha. Ndio maana yake. Nimeelewa hiyo. Ni nzuri. Safi.
Isaac, mwache.
Ana.
Madam Anna. Madam Anna.
Hivyo dogo. Eh? Hivyo unataka kazi? Hutaki kazi? Wewe sinakuuliza.
Pengo. Mimi sijalelewa maisha ya kuvumilia kumwona mtoto wa kike akiwa anateseka. Yaani kwetu sijawahi kufundishwa kitu kama hicho. Kwa hiyo ninapomwona mtoto wa kike ananyanyasika na kuonewa, siwezi nikakaa kimya.
Sisi wenyewe sio kwamba sisi hatuelewi. Sisi tupo getini ndio kilichonileta mimi, kimeleta mimi nikae getini nifanye ulinzi. Eh? Wewe kimekolo cha kule ufanye kazi za ndani, usaidie na mwenzio, sio kwenda kufuatilia mambo ya familia ya watu. Mbona swala dogo tu mdogo wangu hiyo?
Ndio maana nakwambiaje, kama nyinyi mtaamua kukaa kimya, mimi sitokaa kimya. Nitampambania Madam Anna mpaka anapopata haki yake.
Mambo ya madamu Ana yanakuhusu nini? Alafu cha ajabu zaidi juzi ulichokifanya kile. Eh, ule ujasiri umepata wapi? Wewe kuweza kumnyamazisha bosi zake akiwa anagombana na mke wake. Hivyo ni kama hajatarajia hatari ya kufukuzwa kazi za nje nje, anafukuzwa kazi hapa.
Pengo, unataka kuniambia kile alichokuwa anakifanya bosi Isaac ni sahihi? Kumgombeza mke wake mbele ya wafanyakazi wake na tena akiwa anaumwa.
Sasa ni sasa sahihi, lakini haikuhusu. Ndio kilichokuleta. Unataka kazi wewe, hutaki kazi.
Narudia kusema tena Pengo, nyie mmechagua kukaa kimya. Siwezi kuvumilia kumwona Madam Anna akitukanwa, akisalitiwa na akitukana mbele ya wafanyakazi wake. Nitahakikisha mpaka anapata heshima yake kama mwanamke.
Utakosa kazi.
Pengo, Billy, chakula tayari.
Eh. Utakuwa tayari? Yeah. Njoo basi njoo. Fanya haraka. Hivi wewe. Lakini nipo huko ndani. Hivi unamuelewa? Yaani huyu anamsamisha bosi Isaac akiwa anabishana na mkewe. Unaona niko sawa hiyo?
Bora ulivyoongea wewe, maana mimi nimemkanya zaidi ya mara moja, yaani nimeongea naye sana Billy niasikie.
Au una maisha mazuri mwenzetu? Una maisha shua?
Kwa hiyo nataka kuniambia nyinyi wote muone vitu vinavyoendelea hapa ndani, au mnaona ni sahihi anachofanyiwa Madam Anna?
Hapana, tunaona sio sahihi, lakini wewe haikuhusu. Wewe hapa umekuja kufanya kazi Billy.
Wewe nikutolee mfano Swaiba, vaa husika wa Madam Anna, afu mmeo awe bosi Isaac, sisi tuwe wafanyakazi wako, tuwe tunashuhudia kila siku ukisemwa na kutukana mbele yetu, kama utavumilia. Na kama nyewe mmeamua kukaa kimya, nishawaambia mimi sitokaa kimya. Kazi si kitu kwangu mimi, binadamu kwanza.
Alafu ujasiri umepata wapi ujasiri huo? Eh?
Leo Billy wewe una ubinadamu, si ulikuwa unalia kuhusu kazi wewe?
Ngoja niambie kitu. Leo hii ninavyoongea hapa sasa hivi, nimetoka kuvunja simu ya bosi Isaac
Kisa
kwa sababu anamsingizia Madam Anna kuwa anaingiza wanaume ndani.
Anafanya nao mapenzi kwenye chumba cha wageni. Je, ni kweli? Na nimevunja simu kwa sababu ilikuwa na video za uchi. Inaonekana kabisa ni fika kwa video yeye na mwanamke wake wamevirekodi. Je, nitaka nikae kimya? Kitu ambacho si sahihi.
Kama inaanza kuniingia akilini.
Kwa si force kuwalazimisha kumsaidia Madam Anna au kumwacha angamie. Hayo ni machaguo yenu wenyewe.
Lakini umevunja simu ya boss Isaac Billy.
Yaani tunarudi pale pale. Umevunja simu ya bosi Isaac. Kwa nini?
Kwa ajili ya kuua ushahidi.